Mambo matatu ambayo natamani ningeyafahamu kabla sijaanza biashara. Let's talk about it. So, hebu tuyaongelea mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo na wish ningelifahamu mapema ni kwamba unajua wale watu ambao wana followers milioni 1, milioni 10, I don't know, ila wale watu ambao ni famous, they make a lot of money of course, wanaweza wakatengeneza hata milioni 1, 10 kwa siku moja. So because they have followers. Na always wanakwambia kwamba consistency, yani like they are very consistent, yani wana post every day. So darling, you need to post every day. Yes, so sikiliza waliofanikiwa wamefanikiwa vipi. So you need to post every day, every day. You don't have to, you need to show up. Unajua watu ni wengi wanaofanya, kama unafanya, unauza biashara, unafanya biashara yote ile, ujue sio wewe mwenyewe unafanya. So people, they are scrolling in internet, so they just scroll and wanakutana na mtu mwingine anayefanya kitu kama kile, then wanakusahau. So the only way to survive kwenye hiyo game ni wewe kuhakikisha kwamba you are number one, you post every day, make sure every day you meet new people. So only way you can survive, need to invest on posting every day. Namba mbili ambacho nilikuwa nakitama sikuwa nakifahamu, it's like you will need to quit, yani utahitaji utakata tamaa sana, yani utakatishwa tamaa na mambo mengi sana. Kuna wakati utaona kwamba like this business not a, yani sio idea sahihi, yani mara kibao watu watakata tamaa, mambo ni mengi sana, but what you have to do ni hakuna kukata tamaa, and there is no plan B. When you start something, no plan B. Kama umeamua kufanya biashara, kuwa mfanya biashara, no plan B. That's the only way to be successful kwenye hiyo biashara unataka kufanya. Namba tatu, jambo la tatu ambalo I wish I knew earlier. Namba tatu, you don't have to tell everybody kuhusiana na biashara yako. Yani hauhitaji kumwambia kila mtu, yo, mimi nafanya kitu fulani. No, wataona wenyewe tu. So cha muhimu ni kwamba fanya kile unachokifanya wewe. Kama umeamua kuanza biashara yako online, start. Fanya. You don't have, usitegemee kwamba rafiki yako ndio mteja wako. No, wale ambao wanaona every day, wanaona effort yako. Ukimwambia rafiki yako atakata tamaa. So you don't have to explain to somebody kwamba like kwa nini umeamua kuanza biashara au kwa nini umeacha kazi na kuanza biashara. You don't have to. You have to, wewe unatakiwa kujua kwamba nini unataka kufanya and then go do it. You don't have to explain to anybody. Yani biashara yako ni ya kwako mwenyewe, haihitaji kutoa mazungumzo, ku explain to mtu. Yani huhitaji kuomba ruhusa sijui kwa wazazi. You don't know. You just go by yourself and start your business. Mwanzo mwisho utafanikiwa tu. I think nimepotea. Anyway, so follow me for more tips kuhusiana na biashara mtandaoni and bye bye.